Wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao niseme wana consistency, kiwango utakachomkuta nacho Kapombe misimu miwili nyuma ndio utakachomkuta nacho. Nini siri ya Kapombe kuwa na mwendelezo mzuri katika uchezaji?
Kitu cha kwanza ni kujua timu kwa ujumla inahitaji nini, na unapojivika majukumu ya timu inahitaji nini, kinachofuata ni juhudi na kuweza kufanikisha malengo ambayo wewe mwenyewe umejiwekea. Kwa hiyo naweza kusema kwamba siri kubwa ni kujitunza, kujituma na kusikiliza mwalimu anahitaji nini.
Msimu huu mmekuwa na kiwango bora sana hasa kwenye ligi, mkicheza mechi 12, mkifunga bao 24, mkiruhusu bao 3. Safu ya ulinzi imeonekana kuimarika sana, japo tunajua modern football ni timu nzima inahusika kulinda. Hii ina motivate kiasi gani kuruhusu idadi ndogo ya mabao mpaka sasa?
Naweza kusema kwamba tukiwa katika viwanja vya mazoezi, mwalimu anasisitiza kwamba swala la kukaba ni la timu nzima kama ulivyotangulia kusema. Kwa hiyo kikubwa ambacho sisi huwa tunaangalia kwamba sisi defensive tusiporuhusu goli basi mechi tunaweza tukapata point. Kwa hiyo hilo ndio jukumu letu la kwanza kama defensive tunavyolifanya, kwa sababu tunaamini sisi safu yetu ya ushambuliaji haiwezi kutoka katika mchezo bila kufunga. Kwa hiyo sisi kama mabeki wa jambo letu la kwanza kuhakikisha kwamba hatufungwi, na nashukuru Mungu kwamba tunalifanya vizuri na linaenda vizuri, japokuwa tunaruhusu magoli machache, lakini naweza kusema kwamba ni bora kuliko msimu uliopita, na na imani kwamba Mungu akiendelea kusaidia tutaendelea hivyo ambavyo tulivyoanza.
Wewe ni miongoni mwa mabeki ambao wanachangia magoli mengi nafikiri kwenye ligi, hata ukiangalia msimu uliopita kutokana na kule kupanda na kushuka. Nataka nifahamu kama mchezaji, ile kwenda mbele na kurudi nyuma kulinda ni kazi ina ugumu, ni kazi ambayo ina ugumu kiasi gani? Kwa sababu tunaona si wachezaji wengi wenye kaliba hii hata kama wanacheza nafasi kama ya kwako. Kuna ugumu gani kucheza mbele, wanakutegemea striker kwa cross zako, lakini wakati huo wanakutegemea nyuma wale mabeki kuweza kusaidia ulinzi?
Mimi naweza kusema kwamba ugumu hakuna, ndio maana unaniona mimi Shomari Kapombe naweza kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo mtu yote anacheza position za pembeni, hilo ni jukumu lake la kwanza kulifanya, lakini mimi huwa jukumu langu la kwanza kulinda, na ikitokea nimeweza kwenda kushambulia kuweza kusaidia ni jukumu langu la pili. Kwa hiyo napokuwa uwanjani nahakikisha kwamba mimi nafanya majukumu yangu yote kwa 100% ili kuweza kuhakikisha timu yangu inaweza kupata point.
Ndio, tunaenda kumaliza duru la kwanza la NBC Premier League. Umekuwa ni msimu wa aina gani kwa Kapombe?
Kwangu mimi naweza kusema kwamba msimu huu umekuwa mzuri na umekuwa mgumu. Binafsi naweza kusema kwamba mimi kama mimi naweza kusema kwamba mchango ambao nilotoa katika timu kuisaidia timu, naweza kusema bado uko katika 100%, 50%, bado sijafika 100%, kwa sababu malengo ambayo tumejiwekea sisi kama wachezaji na kitimu kwa ujumla bado hatujafikia. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tutakapofikia malengo nitakuwa na mimi nimehusika kuichangia timu katika 100%.
Katika mechi mbili ambazo mmecheza kimataifa za hizi za mwisho, mmecheza dhidi ya Constantine, mmecheza dhidi ya Faction nyumbani. Imeonekana safu ya ulinzi hasa mabeki wa katikati kuna makosa ambayo wamefanya na timu ikaweza kuadhibiwa. Wewe kama mchezaji mwandamizi na sehemu ya ulinzi, nini ambacho umeongea na Abdulrazak Hamza pamoja na Che Malone Fondoh kwenye makosa haya yamefanyika kama safu ya ulinzi?
Naweza kusema kwamba watu wote tumeangalia mchezo jinsi ulivyoenda. Makosa yaliyotokea ni makosa ya kimchezo. Hata tukiangalia duniani huko mabeki wengi wakubwa wanafanya makosa kama haya. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni kosa la kibinadamu limetokea, na ndio maana uliweza kuangalia timu yote tukarudi kwa umoja na tukarudi kwa ujumla, tukaendelea kupambana ili kuhakikisha tunafanya vizuri na lile kosa la mwenzetu haliwezi kuonekana tena kwa kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba kosa lilofanyika kwa mabeki wote ni makosa ya kibinadamu. Kama kujifunga ni kitu cha kawaida katika mpira, na kuweza kutoa pasi kumrudishia kipa ikawa fupi ni kitu cha kawaida katika mpira. Naweza kusema kwamba ni makosa tu ya kibinadamu yanatokea kwa mchezaji wote.
Mmekuwa na Elie Mpanzu kwa muda kidogo akitrain na timu, lakini muda wote inasemekana anaweza kaanza kucheza. Kwa namna ambavyo mmekuwa naye, unaona anakuja kuiongezea nini Simba hasa kwenye eneo la ushambuliaji?
Mimi naweza kusema kwamba mimi binafsi namuombea Mwenyezi Mungu kama malengo yake yaliokuwa katika moyo wake ya kuweza kuisaidia klabu ya Simba yaweze kufanikiwa. Hilo mimi ndo nalomuombea, lakini sisi kama wachezaji ambao tumekuwa naye katika mazoezi anakuja kuiongezea kitu kwenye safu ya ushambuliaji, na ana imani kwamba kuna kitu kitaongezeka na kitakuwa kipya zaidi.
Show me the way, Shomari, tumalize na hili. Mpo kwenye miongoni mwa mashindano mawili makubwa, kwanza mbio za ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara, pili kunako kombe la shirikisho barani Afrika. Unaiona wapi nafasi ya Simba?
Mimi naweza kusema kwamba tulipo hapa tupo katika mbio za ubingwa katika ligi ya Tanzania na vile vile katika mashindano ya kimataifa tuko katika nafasi mbaya. Lakini malengo ya Simba ni kuchukua ubingwa msimu huu na kuweza kufika mbali katika mashindano ya kimataifa, na malengo ambayo tumejiwekea sisi katika mashindano ya kimataifa ni kufika finali. Kwa hiyo naweza kusema sisi safari yetu bado mbichi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunajiandaa na tunajituma zaidi ili kuweza kufikia malengo yetu ambayo tumejiwekea. Naweza kusema kwamba kila mchezaji yuko tayari kuweza kuipigania timu na kujitolea ili kuweza kufikia malengo ambayo tumejiwekea katika msimu huu. Najua si rahisi, lakini sisi kama wachezaji tutajitolea na tutafanya vizuri.
Tunaona shirikisho timu ambazo kwenye kundi lenu timu tatu kwa maana ya Simba ikiwemo, nyote mna pointi 6. Hii inawapa pressure kiasi gani kuona hata na aliyekuwa anachukuliwa underdog kama Bravos na nini baada yuko kwenye level sawa na Simba pamoja na Constantine? Pengine inawapa pressure kiasi gani kuona mnafuzu hatua ya ijayo?
Mimi naweza kusema kwamba hakuna pressure yoyote kwa Simba Sports, kwa sababu sisi tunajua ni malengo gani ambayo tumejiwekea, na mechi baada ya mechi tunajua tunaenda kuface vipi mchezo. Kama sasa hivi tumeshapata pointi 6, tunajua michezo tuliobakia nao ni mitatu na tunahitaji pointi ngapi ili tuweze kuqualify. Kwa hiyo na imani kwamba mwalimu pia na yeye katika viunga vya mazoezi tutarudi, tutafanya vizuri ili kuweza kufanikisha tunaweza kupata pointi hizo zilizobaki. Lakini kwa sasa hivi tunaangalia kwamba mbele yetu tuna mechi za NBC Premier League, nazo tunatakiwa tufanye vizuri. Kwa hiyo hichi ni cha kwanza, alafu tukimaliza hichi kitakuja hicho kingine.
Sijakuuliza kuhusu Kagera Sugar, lakini natamani nisikie unauzungumziaje mchezo wa kesho, ikiwa kuna kumbukumbu ya kesho kutwa, ikiwa kuna kumbukumbu ya kuto kupata matokeo ya pointi 3 kwa mechi kadhaa hapo nyuma.
Kagera Sugar ni timu nzuri, ni timu yenye vijana wenye vipaji vingi. Wamepata sasa hivi mwalimu mwingine mpya, mwalimu mzuri. Amejaribu kuingiza mbinu zake nzuri ambazo wameweza kupata matokeo kadhaa katika mechi ambazo walizocheza. Sisi kama wachezaji na sisi kama Simba, sisi tunajiandaa kuweza kukabiliana na mpinzani wetu ambaye tunajua uzuri wake uko wapi na tunajua madhaifu yake yako wapi. Kwa hiyo sisi kama sisi tutaenda kutumia vizuri yale madhaifu ambayo mwalimu ambaye atatuonyesha na yale mazuri ambayo sisi tumeyafanyia kazi katika mazoezi ili kuweza kufanikisha tunaweza kupata pointi 3. Lakini najua mchezo hautakuwa rahisi.
Kapombe, hili swali ni la kwangu la kizushi. Mkiwa mazoezini, ni mchezaji gani ambaye hutaki kukutana naye, anakera sana, anaweza kuwa na vyenga na nini?
Kwangu mimi hamna mwenye vyenga isipokuwa tu kuna wachezaji wanacheza sana rafu. Duchu anacheza sana rafu. Kwa hiyo siwezi kutana na